Tunapoangalia somo hili utajua kumbe nimefufuliwa pamoja na Kristo. Haleluya!
Amen.
Unapokuwa katika njia hii, elewa ya kwamba kama alikufa kwa ajili ya makosa yako, basi pia amekufufua pamoja naye. Waliofufuliwa pamoja na Kristo na waseme amen, waseme amen. Ishara ya kuwa umefufuliwa pamoja na Kristo, ukiona ishara hizi hauna, maana yake bado haujafufuliwa. Ukiona ishara hizi unazo, maana yake tayari umefufuliwa. Kama uko tayari kunisikiliza, sema amen. Jambo la kwanza, ishara inayoonyesha ya kwamba umefufuliwa pamoja na Kristo ni kwamba kukupa maisha mapya. Huyu Yesu ametupa maisha mapya. Haleluya! Yesu amebatilisha mauti, amebatilisha. Tulikuwa ni watu wa kufa milele, lakini Yesu amebatilisha mauti. Kwa hiyo ni ishara mojawapo ya kwamba nimefufuliwa pamoja na Kristo, maana ameiabolish death, ameizimisha, amesimamisha mauti, haina nguvu kwetu. Hiyo ni ishara ya kwamba tumefufuliwa pamoja na Kristo. Nasema hautakufa milele, hautakufa milele kwa ajili ya dhambi. Maana yake umeondolewa. Kifo cha kiroho hakikuhusu, hata kama kifo cha kimwili utakufa, lakini milele yote utaendelea kuishi. Jina la Bwana na litukuzwe. Tunasoma Timotheo wa pili sura ile ya kwanza mstari wa 9 hadi wa 10. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 9 hadi wa 10. Neno la Mungu linasema hivi: Mungu alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadri ya makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele, na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Kristo Yesu, aliyebatilisha mauti. Sema aliyebatilisha mauti. Sema tena aliyebatilisha mauti. Nitaendelea na kufunua uzima na kutokuharibika kwa ile Injili. Kwa hiyo tunaona huyu Yesu Kristo amebatilisha mauti. Kama amebatilisha mauti, maana yake ametupa maisha mapya. Pokea maisha mapya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea maisha mapya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mauti haina nguvu tena kwetu. Amebatilisha, ameisimamisha, ameikomesha. Dhambi haina nguvu kwetu. Tunaishi maisha matakatifu kwa sababu Yesu aliyefufuka ameshinda mauti. Na wewe ukimpokea anakupa nguvu ya kushinda dhambi ambayo inasababisha mauti. Kristo Yesu apewe sifa. Haleluya. Jambo la pili, huyu Kristo Yesu, ishara ya kuwa umefufuliwa pamoja naye, ametupa kuzaliwa mara ya pili. Sio tu maisha mapya, ametupa kuzaliwa mara ya pili. Mara ya pili tunazaliwa kwa sababu huyu Kristo yuko pamoja nasi, amefufuka pamoja nasi. Mungu aliyemfufua huyu Yesu ametufufua na sisi, ametuondoa huko, akatupa kuzaliwa mara ya pili. Tuangalie katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 3. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 3. Akatupa nguvu ya sisi kuweza kuzaliwa mara ya pili. Nasema umezaliwa mara ya pili. Ikiwa huyu Kristo aliyekufa amefufuka pamoja na wewe, elewa ya kwamba umezaliwa mara ya pili. Tazamia uzima wa milele pamoja na Kristo, maana Kristo amekusaidia ukafanyika kiumbe kipya kwa kuzaliwa mara ya pili. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni ishara ya kwamba Umezaliwa mara ya pili. Hiyo ni ishara ya kwamba ya kuwa umefufuka pamoja na Kristo. Umezaliwa mara ya pili. Mtu mmoja jina lake anaitwa Nikodemo. Nikodemo alikuwa ni mwalimu wa Torati, ni msomi mkubwa sana, lakini alikuwa hafahamu kwa habari ya kuzaliwa mara ya pili. Yesu akamwambia ya kupasa uzaliwe mara ya pili. Nikodemo akasema, yawezaje mimi na uzee wangu nirudi tena tumboni mwa mama yangu? Yawezekanaje jambo hili? Lakini linawezekana kwa imani. Yeye alizani Nikodemo atarudi tena kwenye tumbo la mama yake, lakini tunazaliwa mara ya pili kwa kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na hiyo kazi inafanyika kwa sababu yeye alikufa na kufufuka pale msalabani. Haleluya! Na Roho Mtakatifu anatimiza hiyo kazi. Ukisoma kitabu cha Tito anasema tunafanywa upya kwa kuzaliwa mara ya pili na Roho Mtakatifu. Jamani, haleluya! Unapookoka, elewa kinachokuokoa sio maneno ya mhubiri. Kinachokuokoa ni neema ya Mungu kwa Roho Mtakatifu kupitia kinywa cha mhubiri. Jina la Bwana na libarikiwe. Kwa hiyo ukitaka kujua ya kwamba wewe umefufuka pamoja na Kristo, elewa kwamba umepokea neema ya wokovu, umeachana na mambo ya zamani, umeachana na mambo ya dunia, umeachana na mambo ya uovu, umempokea huyu Yesu. Maana Yesu ukiwa ndani yake, yeye ni tumaini pekee la ukombozi wa mwanadamu. Kuzaliwa mara ya pili maana yake nini? Kuzaliwa mara ya pili ni kitu cha muhimu sana, muhimu sana. Ni tumaini pekee kupitia Yesu Kristo tu kwa damu yake aliyoimwaga pale msalabani. Amana, haleluya! Tunazaliwa tena. Hiyo ni ishara ya kwamba nimefufuliwa. Kama ninao huu wokovu, nimefufuliwa pamoja na Kristo. Kama hauna huu wokovu, maana yake bado haujafufuliwa pamoja na Kristo. Ukitaka kufufuliwa pamoja na Kristo, mkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umwamini ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Nasema utaokoka. Jambo la tatu, ishara ya kuwa umefufuliwa pamoja na Kristo ni kukupa mwanzo mpya. Yaani huyu Yesu anakupa mwanzo mpya. Sio tu unazaliwa mara ya pili. Unapozaliwa mara ya pili anakupa mwanzo mpya. Hiyo ni ishara ya kwamba umefufuliwa pamoja na Kristo. Ukiona bado unatembea katika mambo ya zamani, hauna mwanzo mpya, elewa kuna hitilafu mahali. Lakini Yesu Kristo, ishara ya kwamba amefufuka pamoja nawe, ametupa mwanzo mpya. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema hivi. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hiyo ishara ya kuwa umefufuka pamoja na Kristo ni kwamba ya kale yamepita, Bwana amekupa mwanzo mpya. Ulikuwa ni kahaba sawa, lakini Yesu anakupa mwanzo mpya. Ulikuwa ni mwizi sawa, lakini Yesu anakupa mwanzo mpya. Ulikuwa ni mchawi sawa, lakini Yesu anakupa mwanzo mpya. Ulikuwa ni muuaji sawa, lakini Yesu anakupa mwanzo mpya. Ni ishara ya kwamba umefufuka pamoja na Kristo. Jina la Bwana na libarikiwe. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. You are a new creature. Haleluya! Wewe ni kiumbe kipya. Ni kama Mungu amekuumba tena kwa upya. A new creator. Yaani Bwana amekutengeneza tena kwa upya kwa sababu umempokea huyu Yesu ukamkubali, yeye akafa na kufufuka, hivyo unafanyika.
Kuwa ya kale yamepita, Bwana anayafanya kuwa mapya. Mwokozi Yesu apewe sifa. Tabia zako zinakuwa mpya, mwenendo wako unakuwa mpya. Tunaelewa ya kwamba huyu mtu ameokoka, amebadilishwa. Ukiona unatembea na tabia zile zile, tabia za usengenyaji, tabia za uongo, tabia za uhuni, tabia za uchawi, ukiona unatembea na hizo tabia, haujafanyika bado kiumbe kipya, haujafufuka pamoja na Kristo. Hata kama una dini, hata kama ni kiongozi, bado hujafanyika kiumbe kipya, wewe haujafufuka pamoja na Kristo. Ikiwa umefufuka pamoja na Kristo, Bwana anakupa neema ya kufanyika, ya kale yanapita, unakuwa mpya. Tabia zinabadilika, hata muonekano unabadilika. Haleluya, haleluya! Muonekano lazima ubadilike. Ni sawa ulikuwa na ngeu kabla ya kuokoka, lakini unapokuja kwa Yesu ile ngeu itakuwepo, lakini utakuona mtu mwema. Jina la Bwana na libarikiwe. Wako majambazi waliookoka, ni majambazi wameokoka, lakini hata ukikaa naye hauna wasiwasi. Ukimwangalia sura yake unaona huyu jamaa kama jambazi jambazi hivi, lakini Yesu amebadilisha hata muonekano wake. Kristo Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana liinuliwe. Muonekano ya kale yamepita, Bwana anaumba jambo jipya, tabia zako zinakuwa kwa upya. Kama ulikuwa kibaka, mwizi mwizi, Bwana anakusaidia, ya kale yamepita, watu wanaanza kukuamini. Nilikuwa nasoma leo katika kitabu cha Matendo ya Mitume, nikaona jinsi ambavyo Paulo aliyekuwa Sauli anaokolewa, mpaka watu bado wanamuogopa. Anarudi Yerusalemu, amehubiri Dameski kwa ushujaa mkubwa, anarudi Yerusalemu, bado wanafunzi hawamuelewi, lakini walipokaa naye baada ya muda wakamkubali, maana Kristo amemsaidia, ya kale yamepita, ametengenezwa, amekuwa kiumbe kipya, na Kristo Yesu anadhihirika ya kwamba amefufuka ndani yake. Haleluya, haleluya! Hata muonekano unabadilika. Wako waimba kwaya ambao walikuwa wanajiuza kwenye madanguro, walikuwa ni machangudoa, lakini wanapompokea Kristo Yesu wanabadilika. Ni ishara ya kwamba Kristo, kama huna hiyo ishara, unabaki na sura ile ile na muonekano ule ule wa kikahaba, wa kihunihuni, uko ndani ya Kristo. Elewa ya kwamba huyu Kristo bado hajafufuka pamoja na wewe. Kama unanielewa sema amen. Unajua siku za leo watu wanahalalisha mambo, wanahalalisha. Mungu anaangalia moyo. Unakuja tu kanisani rafu rafu, hovyo hovyo. Ya kale yamepita, hata mavazi ya zamani yamepita. Nasema hata mavazi ya zamani yamepita, hata maneno ya zamani yamepita. Haleluya! Unafanyika kuwa mpya kwa Kristo Yesu. Hauwezi ukaendelea kuvaa mavazi yale yale ya kale alafu ukasema mimi nimeokoka, Mungu anaangalia moyo. Hapana, Bwana anatutengeneza. Haleluya! Inawezekana shida isiyo kwako wewe, kweli umefanyika kiumbe kipya moyoni, lakini badilika hata muonekano wako. Kanisa la Kristo, semeni amen. Watu kuna siku hizi wanang'ang'ania muonekano wa zamani hali ya kuwa ameokoka. Hapana, hatuendi kwa namna hiyo. Jamani, Bwana tusaidie sana. Lazima hata muonekano ubadilike, watu wamtukuze Mungu kupitia hayo, waseme kweli huyu mtu amebadilika. Namna yako ya usemaji, namna yako ya kuna mtu akipewa hela tu lazima akate, lazima apige cha juu. Bwana tusaidie sana. Kuna ndugu mmoja akapewa hela ya mahari. Hawatanguzagi mahari, posa. Kijana watu kajituma kajituma kajituma, akaweka zake shilingi 50,000. Alipoweka 50,000 akampa mshenga. Mshenga kaenda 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 kaenda, sijui alikuwa amekaribia au yuko mbali, mimi sijui, ila akafungua ile bahasha. Alipofungua akaona, ha, anaweka 50,000 posa. Hapana wewe, Akachomoa 20,000, akazichomoa pap, akaziweka mfukoni, akatulia. Hivi watu wanaulizanaga kwamba hivi posa unaweza kumuuliza baba mkwe swali hilo? Jamani, Bwana Yesu asaidie sana. Haiwezekani kumuuliza hivi posa ulipokea shilingi ngapi? Si haiwezekani. Kwa maana yake akipokea yeye anakaa kimya na huko anakaa kimya. Kijana watu kaweka 50,000, iliyofika 30,000. Uaminifu hakuna. Sasa sijui ilitokea nini. Hata mimi mwenyewe sikumbuki. Usiniulize, sikumbuki. Hilo swala likaibuka. Ikaonekana yani posa yenyewe, yani kijana kaleta 30,000 tu. Kijana kashtuka. Nini? Bwana tusaidie tubadilike. Ya kale yale yamepita kweli. Haleluya. Siku za leo watu wanalazimisha. Yaani aendelee kuvaa kichangudoa wakati yuko kanisani. Hapana. Jamani, ya kale yamepita.
Amina.
Haleluya. Inawezekana ukasema Yesu ameniokoa moyo, sawa. Lakini mbona sisi tunakuangalia mwili? Jamani, Kristo Yesu atusaidie sana. Unajua shida haipo hata kwa hao wanaovaa. Shida ni kwa watazamaji. Inakuta ibadani sasa kinachofanyika sio kumwabudu Mungu, ni kuashana tamaa za ngono kwenye kanisa. Ya kale yapite kwa jina la Yesu. Nasema ya kale yapite.
Amina.
Haleluya. Na ndio maana watu walikuwa wakiokoka zamani wanachoma zile nguo. Wanachoma. Udunia umeingia kanisani kwa sababu watu hakuna madhihirisho ya kwamba huyu Kristo amefufuka pamoja nao. Jamani, ya kale lazima yapite.
Amen.
Zamani kabla ya kuokoka, namna ya kusalimiana tu. Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunasalimiana vijana wa kiume. Yaani ni salamu za ajabu sana. Mnagonganisha mikono hivi. Kwa namna hii, unagonga mikono namna hii. Unagonga mara nyingi hivi, au wakati unagonga ndio salamu hiyo. Sikia, oi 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 oi, mzuka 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 mzuka. Ndio mnaachana hivyo. Sasa na tukiokoka tuendelee jamani kusalimiana hivyo. Jamani, Bwana Yesu asaidie sana. Ni kwa tu oi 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 oi, mzuka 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 mzuka. Sasa mzuka umefanya nini? Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Lazima tubadilike. Kiumbe kipya lazima kionekane, kiongee kwa namna mpya. Haleluya.
Amen.
Vijana ndani ya kanisa siku za leo unamkuta yuko na gitaa lake, amevaa mlegezo mpaka huko, anamwimbia Bwana. Hapana, hapana. Lazima tubadilike katika jina la Yesu.
Amen.
Unajua, ukiingia bafuni ukiwa ni mchafu, hiyo haina shida. Yaani mtu kuingia amepiga zake, inaitwaje jamani? Kwamba mjui. Aya, hongereni kwa kuokoka sana kwamba myasikia hata ya dunia. Inaitwa katakei. Amepiga zake katakei, anaingia kanisani. Hiyo sio shida. Shida akiendelea kubaki na katakei ndani ya kanisa, hapo kuna shida. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kuingia bafuni ukiwa mchafu sio shida. Shida ni kutoka bafuni bado ukiwa mchafu. Tunapoingia kanisani lazima tutoke tumebadilishwa. Lazima tutoke tumebadilishwa. Ni ishara ya kwamba Yesu Kristo amefufuka. Haleluya.
Amina.
Habari ya dhambi haina nguvu tena, maana nimekufa kwa habari ya dhambi, nimefufuka kwa habari ya Kristo Yesu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unajua hata mataifa huwa wanashangaa jambo moja. Wanapomshangaa mlokole, sema mlokole, sema Mpentekoste, anapofanya dhambi huko mtaani, hadi watu mtaani wanashangaa, aya, huyu vipi?
Mlokole. Pentecost.
Watu wote wanafanya, lakini kitokea, kwa nini? Kwa sababu tumekufa. Aliyekufa huwa hatingishiki kwa habari ya mambo yanayoendelea duniani. Jamani, ni kweli au si kweli? Wewe ukienda kumkuta maiti anakufyoza, utabaki. Unaenda sikia huyu ndo maiti, ananyanyua mguu anarudisha, utabaki. Unaenda kwa maiti anakufungulia jicho moja pap, analifunga moja, analifunga la pili, Utabaki. Lazima ikushangaze. Wako Wakristo hawajafa na kufufuka na Yesu Kristo. Ndio maana dhambi inaonekana kwao. Wengine wanashangaa, huyu amekufa kwa habari ya dhambi, mbona tunamuona msukule, mtu aliyekufa anatembea tena? Lazima ya kale yapite. Usifanye ya zamani tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna mtu mwingine nakunywa tu kidogo, nakunywa tu kidogo. Na wapo makanisani siku za leo, na mavinywaji sasa hivi yako mengi mengi mengi. Jamani, ya kale yapite, achana na kunywa pombe, wewe umeokoka. Haleluya.
Amen.
Sasa hivi mavinywaji yako mengi, usipokuwa makini unakunywa pombe kwa amani yako. Niletee. Kama hujui soda au kinywaji kipya kimeingia, usinywe kwanza, uliza. Kanisa sema amen.
Amen.
Sema amen. Kuna watu siku za leo anakunywa kitu asichokijua mpaka anajikuta anakuwa mlevi. Nini? Wewe ukisoma tu hii inaitwa ni soft drinks, ni kinywaji laini chepesi. So ni kama juice, halafu kimeandikwa. Ukikuta tu kimeandikwa alcohol au pombe kwa Kiswahili, alcohol 0.0001, usinywe. Kanisa la Kristo tunaelewana?
Amina.
Kwani neno alkoholi ukilikuta unaweza ukalielewa au hauwezi ukalielewa? Unaweza ukalielewa au hautalielewa? Ukikuta soda yoyote imeandikwa alcohol 0.01, hiyo usinywe, maanake ina kilevi kidogo. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Na wale wanaofahamu hisabati, kuna kitu kinaitwa errors na mistake. Kuna kitu kinaitwa kosa kubwa, labda nitumie lugha hiyo. Kuna kosa kubwa halafu na kakosa kadogo, ni errors tu yani. Sasa kwenye kosa dogo inawezekana akakuandikia hivyo, lakini je, unajuaje kama amekosea vikubwa asilimia zake ziko juu? Bwana tusaidie, ya kale yapite.
Amen.
Kuna mtu alikuwa anakunywa pombe zamani, anasema kale kidogo kana katakata kale kakiu cha zamani. Yesu akiingia ndani yako ile kiu inaondoka.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wana vinywaji ambavyo wanasema kidogo inafanania fanania na kakonyagi kale ka uchafu chafu kake. Utaniuliza, mchungaji, umejuaje hayo? Yesu alipotuokoa ametupitisha maeneo mengi. Tunamshukuru, ya kale yamepita. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo hakikisha unafufuka pamoja na Kristo kwa kuwa katika namna hiyo. Jambo la nne, nenda karibia kumalizia. Jambo la nne ni kwa habari ya kukupa uwezo wa kumshinda shetani. Kukupa uwezo, yani ishara ya kwamba Kristo Yesu amefufuka pamoja nawe, unapata uwezo wa kumshinda shetani. Ukisoma neno la Mungu katika waraka wa kwanza Yohana, waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 mstari wa 4. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema, watoto wadogo mwatokana, ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmemshinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia hii, yani shetani. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kuushinda ulimwengu, hiyo imani yenu, imani yetu. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu? Kwa hiyo kuushinda ulimwengu tunapopewa na Kristo ni kwa sababu tumepewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunafanyika watoto wa Mungu kwa kumpokea huyu Yesu. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya!
Amina.
Tunatokana na Mungu, tumemshinda. Na ndio maana ukisoma Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Tumefanyika watoto wa Mungu, tunazo nguvu dhidi ya adui shetani.
Uwe na amani, uwe na nguvu ya kwamba unao uwezo wa kumshinda adui shetani. Hiyo ni ishara ya kwamba kuna mtu anasema mchungaji, kwa nini umefanya jambo fulani? Kwa nini umefanya dhambi fulani? Anakwambia mchungaji, shetani alifanya nini? Alijiinua. Haya maneno mwawe kuyasikia, kama wewe kuyasikia punga mkono wako namna hii. Shetani. Tunao uwezo wa kumwambia shetani kaa. Haleluya. Wakati najiinua ulikuwa wapi kumwambia kaa? Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Maana ndo maneno ya wapendwa. Ilikuwaje hivi? Anasema shetani alijiinua, baba mchungaji. Alijiinua. Haya, kaneno kengine. Tunao uwezo wa kumshinda shetani. Mwingine anasema shetani alinipitia. Hayo maneno yapo au hayapo? Sasa kama shetani akikupitia, Bwana twende. Si unakataa? Tunao uwezo wa kukataa kwa jina la Yesu. Haleluya. Ndio maneno. Yaani mchungaji, yaani kabisa kabisa. Yaani alinipitia tu shetani. Sasa alikupitia si ungekataa mwanangu. Bwana tusaidie sana. Usipitiwe na shetani. Tunao uwezo wa kumshinda na shetani. Kwa hiyo imani iliyoko ndani yetu, imani ya kumwamini Kristo aliyeshinda, na sisi tunafanyika kuwa washindi katika jina la Kristo aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema tumepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Usimwogope shetani, maana ni ishara ya kwamba tumefufuka pamoja na Kristo Yesu. Anayemwogopa shetani ni ishara ya kwamba Yesu Kristo bado hajafufuka ndani yake. Yesu Kristo aliyefufuka ndani yetu, nasema hatumuogopi shetani. Hatuogopi wachawi, hatuogopi washirikina, tunao uwezo. Haleluya, haleluya. Hatuogopi. Ni ishara ya kwamba nimefufuka pamoja na Kristo. Jamani, Yesu anamwogopa shetani? Yesu anamwogopa shetani? Hapana, hapana. Sasa sisi, Yesu yuko ndani yetu na sisi tuko ndani yake. Nasema usimwogope shetani, maana tunaye simba wa kabila la Yuda. Tunapomtaja mapepo yanakimbia, magonjwa yanakimbia, uovu unaondoka. Nasema usiogope, tunao uwezo wa kumshinda shetani. Haleluya. Lolote lile lililopangwa na huyu shetani tunalishinda kwa sababu Yesu amefufuka ndani yetu, na ishara ya kwamba amefufuka, hata tukipewa chakula na wachawi, nasema tunakula. Tukipewa nguo na wachawi tunavaa. Hatuogopi. Yaani kuna mtu akiona kitu yeye usiogope wewe. Yesu hajatupa roho ya hofu, bali roho ya nguvu na ujasiri. Kama anaelewa sema amen. Tunaogopa kweli kweli. Tusiogope watu wa Mungu. Yaani Wakristo siku hizi ni waoga, ni waoga kweli kweli, waoga. Tena asikie kamnyama kanalia, hatari. Hatari hiyo mzee. Asikie hiki kinafanyika, yaani utulivu unakosekana. Nini? Anaogopa. Anaogopa. Aote ndoto usiku. Jamani, wewe, usiogope. Shetani ni simba aungurumaye, hana mamlaka juu yako, ni kama simba. Amani, haleluya. Anakutisha tu na wala usiogope. Jamani, haleluya. Kuna maeneo unapita unashangaa mpaka nywele zinasimama namna hii. Hayo maeneo umewahi kupita, je kupita? Jamani, umewahi kupita, mjawahi kupita? Nini? Kuna uwepo wa kishetani. Anabadilisha njia. Ile njia na mapepo. Wewe unabadilishiwa njia na mapepo. Pita pale pale, yeye ndio atahama. Haleluya. Kuna watu zamani wakasema hiki chakula kimetegwa na majini. Mnakuja asubuhi kwenye madawati mnakuta pilau. Wewe wanasema majini, majini, sijala pilau siku nyingi, wanakula watu. Hatumuogopi. Haleluya. Kuna mtoto mmoja hiki Kibonzo nilikiona kwenye mtandao. Mtoto mmoja ni mtoto kaokota hela. Alafu unajua siku hizi wanasema kuna hela za kichawi. Hela ni hela tu. Jamani, haleluya. Hela ni hela tu. Kaokota hela shilingi kama sijui 500 kama sikosei. 500 kama elfu hivi. Alipoiokota akasema, "Hey, wanataka kuniloga." Yule mtoto ndo anasema, "Hey, wanataka kuniloga. Hapa alogeki mtu. Shilingi 100 napeleka fungu la 10 kanisani, alafu inabakia nakula mandazi. Wakamloge kwanza Mungu." Jamani, haleluya! Hatuogopi. Nilipenda kweli kile kibonzo. Jamani, haleluya. Sasa siku hizi halogeki mtu. Napeleka fungu la 10, maana anajua ni mtoto mdogo anaongea. Napeleka fungu la 10, maana kianza kumloga kamloge kwanza Mungu. Jamani, haleluya. Una hofu ukikuta hela, ukikuta hela pita nayo. Jamani, haleluya. Sio kuiba. Mimi sifundishi watu kuwa wezi. Yaani kuna mtu anakuta hela, hizi za wachawi, za washirikina zimetekwa. Wewe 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 wewe. Jamani, haleluya. Usitegemee sana hizo za kuokota, lakini nataka kuonyesha tu kwamba usitie shaka. Jamani, haleluya. Usitie shaka. Yaani kuna mtu anaogopa mwenyewe, yaani anaogopa kweli kweli, akitembea usiku anajitetemekea mpaka unajua kwamba anatetemeka huyu. Tunao uwezo wa kumshinda shetani, usiogope. Kuna watu wanaogopa kupita makaburini usiku. Wapo hawapo? Na anasema kimoyomoyo, sema kwa sauti, wapo hawapo? Sasa sema nipo. Wapo hawapo? Wewe mwenyewe si unaogopa? Usiogope. Haleluya. Kuna jambo hili ambalo niliwahi kulisema, nilirudie tena. Kuna mtu akapita makaburini muda wa usiku. Usiku, unajua makaburini panatisha, kwa maana kwamba hauelewi unachokiona ndicho chenyewe au sio chenyewe, ila barabara ndio inapita makaburini ili afike kwake. Wakati anapita akawa anaangalia, anaona mbona kama anafuatwa. Si unajua na giza linapochanganya, mbona kama anafuatwa. Akitembea akisimama, akigeuka nyuma, anaona ha, mbona kama anafuatwa. Huyu anayefuata akasimama, akitembea tena akisimama, anaona mbona akasimama tena. Akaona huu ujinga, huyu ananifuata ananinyatia, anatembea taratibu, ngoja nikimbie. Alipokuwa anakimbia, akawa anakimbia, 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 anasikia na yule nyuma anamkimbiza, akaona eh, ili mzimu unanikimbiza, sio jini, sio nini, kimbia, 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 na yule akajishika mwenyewe, akadondoka ti chini, maana akajua amemshika yule nani. Jamani, Bwana tusaidie sana, maana ukikimbia vizuri hivi utavikuta mahali ambapo akaona ananishika, niachie, kumbe kashika mguu wake chali, mama niachie, niachie, kanyanyuka mbio. Inawezekana kulikuwa kuna vumbi, tusema giza tungeliona. Jamani, haleluya. Kafika nyumbani sasa, kaumia, Afika nyumbani kafanyaje? Anageuka nyuma, hakuna mtu. Sasa na kule ndani kuna taa, amefika nyumbani salama. Akajaribu tena kutembea, akatembea, akasikia tena fye, akaona amenifuata ndani. Kumbe bwana, nguo aliyovaa ni track zile ambazo zinaleka fyake fyake, sinazifahamu. Kwa hiyo ikawa fyake mpaka ndani, akaona kumbe nimejiumiza bure tu. Usiwe mwoga. Haleluya. Utajikimbiza mwenyewe, utajigusa mwenyewe. Mama, kumbe umejigusa mwenyewe tu mkono. Nini? Unamwogopa shetani. Yesu wetu ametupa uwezo wa kumshinda adui shetani. Kama unanielewa sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la mwisho, ametufanya ishara ya kwamba huyu Yesu amefufuka pamoja nasi ni kutufanya wana wa urithi katika ufalme wa Mungu, kutufanya mwana na mrithi katika ufalme wa Mungu. Huyu Yesu ametufanya mwana na mrithi katika ufalme wake. Kitabu cha Warumi sura ya 31 mstari wa 30, Warumi sura ya 8 mstari wa 31 hadi 39. Ya 8 Mstari wa 15 hadi wa 18. Warumi sura ya 8 15 hadi 18. Ametufanya kuwa wana na warithi katika ufalme wake. Kwa hiyo ufufuo hukidhi kila hitaji la maisha. Yesu Kristo afufuke pamoja nawe. Yesu Kristo afufuke pamoja nawe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Na ishara za kwamba amefufuka pamoja nawe, uwe na mambo haya, usiogope.
Amen.
Yesu Kristo amekubadilisha, wewe ni kiumbe kipya. Jamani, haleluya!
Amen.
Kama kuna vitu vimekufa, Yesu anakwenda kuvifufua leo.
Amen.
Yesu anakwenda kufufua leo, na ishara ya kwamba vimefufuka, utaona mambo mapya.
Amen. Amen.
Ya kale yatapita, historia mbaya itapita. Yesu Kristo atakusaidia kukuonyesha kwamba amefufuka pamoja na wewe. Kuna vitu vimekufa, ndoa imekufa, watoto ingawa ni hai lakini wamekufa, mahusiano hakuna, mali zimekufa, kila kitu kimeharibika. Yesu anaweza kufufua leo. Nasema Yesu anaweza kufufua leo.
Amina.